Ukiona kichwa chako kiko na stress, usiandike message, usiongee na mtu. Umewahi kujiuliza, kuna kipindi unaongea maneno mabaya alafu akili natulia, unatamani uende kufuta, lakini yalishatoka na kule ulikosend imedeliver.
Ni ushauri mzuri sana ambao unasaidia pande zote mbili. Unasaidia maisha ya kiroho na unasaidia maisha ya kimwili. Nitakwenda kuongezea kidogo tu kulingana na maisha ya kiroho. Kuna stress ambayo inakuwaga inampata mtu wakati anapotenda dhambi. Wakati mtu anapotenda dhambi, kuna stress ambayo inakuwaga inamshika na anatamani aseme kitu. Anatamani amwambie mchungaji, anatamani amwambie mama wa chumba cha maombi kwa alama ya matengenezo. Si vibaya kumwambia mchungaji, si vibaya kumwambia mama wa chumba cha maombi, lakini angalia mtu sahihi wa kufanya matengenezo kwake. Angalia mtu sahihi wa kutengeneza matatizo yako mbele yake. Na ukienda kutengeneza kwa mtu ambaye si sahihi kabisa, ambaye hana kifua, ambaye hana hekima, fahamu ya kwamba kitu cha kwanza, kama alikuwa anakuheshimu na kukuamini, tangu siku hiyo ambayo utakwenda kufanya matengenezo kwake, hata kuamini tena na hata kuheshimu tena, ya kwamba ni kweli, je, haufanyi hayo mambo tena? Ni kweli, je, unamtumikia Mungu kwake na kweli? Ni vigumu sana kukuamini. Jambo la pili, kama hana kifua na hana siri, fahamu ya kwamba itakuumiza siku zote za maisha yako. Kwa sababu gani niseme hivi? Kuna watu ambao wameumizwa sana na wachungaji na wamama vyumba vya maombi. Kuna watu ambao hawaendagi tena kwenye maombi. Kwa sababu gani? Alimwamini sana mama wa chumba cha maombi, akamwambia matatizo yake. Wakati alipomwambia matatizo yake, cha ajabu akashangaa yale mambo ambayo waliongea wao wawili, akasikia imeshakuwa kwa mtu mwingine. Sasa fahamu ya kwamba vile ambavyo wewe unamwamini huyo mchungaji, vile ambavyo wewe unamwamini huyo mama wa chumba cha maombi, na yeye pia kuna mtu ambaye anamwamini ya kwamba nikimwambia mtumishi fulani hawezi akaitoa hii siri. Wewe ulimwambia matatizo yako kwa sababu ulimwamini, na yeye pia anakwenda kumwambia mtumishi mwingine kwa sababu anamwamini. Wakati matatizo yako imeshakuwa kwa mtu zaidi ya mmoja, hiyo sio siri tena, tayari umevuja. Sasa kuna watu ambao wamelia sana na kuumizwa kwa sababu tu ya vistress. Wakati umetenda dhambi, vistress vimekushika, unasikia utubu, unasikia uungame, ukaenda kuungama kwa mtu ambaye sio sahihi, ukajiletea matatizo kuliko yale matatizo yaishe, ukajiongezea matatizo zaidi. Sasa kuliko ubaki unaumia, jaribu kuangalia mtu sahihi wa kufanya matengenezo kwake, mtu ambaye anajitambua ya kwamba yeye ni kuhani wa Bwana. Amewekwa pale na Mungu kwa ajili ya kupatanisha nini? Nafsi za watu mbele za Mungu. Lakini kwa mtu ambaye hajitambui ya kwamba yeye ni kuhani, bado ni vigumu, na yeye ana wakwake ambao anawaamini. Sasa fahamu ya kwamba utabaki unaumia siku zote ya kwamba kwa nini nilimwambia, na ukishasema hairudi tena. Ukishatamka tayari imefanyeje? Imepokelewa. Na yeye akimwambia mtu mwingine tayari imepokelewa. Sasa ukabaki unazalilika kwa kitu ambacho tayari umeshatubu, kwa kitu ambacho tayari umeshamrudilia Mungu, lakini ikabaki tu alama mbaya ya kwamba inawezekana hiyo ni tabia yako ya siku zote na heshima yako ikapotea kabisa. Na ukiona ya kwamba hakuna mtu sahihi wa kumwambia yale matatizo yako, wa kufanya matengenezo kwake, jaribu peke yako kupiga magoti na kumwambia Mungu nisamee. Kama umeangalia ya kwamba sioni mtu sahihi wa kufanya matengenezo kwake, jaribu peke yako. Ukisikia tu roho ya toba inakujia ndani ya kwamba unasikia utubu, unasikia kujutia kwa ile dhambi uliyoitenda, peke yako piga magoti, mwambie Mungu nisamee. Na ndipo maana tukitathmini tu, tukitumia akili kidogo tu, Tukipata habari za Agano la Kale, Agano la Kale, ukitenda dhambi, ukizini, ukiiba, ukifanya dhambi yoyote ile, kuhani yuko pale, wewe unakwenda kuchukua nini? Unapeleka sadaka yako kama ni mnyama. Kuhani anachukua ile sadaka, inachinjwa, anachukua ile damu, anaimwaga kwenye madhabahu ili wewe ufanyeje? Upate kutakasika. Ilikuwa ni nini? Desturi kabisa ya Agano la Kale. Lakini tukija Agano Jipya, damu ya Yesu Kristo, wakati Yesu alipokufa pale msalabani, Biblia inasema ya kwamba pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili. Pazia la nini? La hekalu ambako kulikuwako nini? Ilitakiwa kuhani peke yake aingie pale madhabahuni, lakini pazia la hekalu likapasuka, kila mtu ikawa ni uhuru wake. Wakati unajua kwamba ninahitaji kumwomba Mungu, pita pale moja kwa moja, mwambie Mungu nisamee. Na kwa sababu hiyo ndipo maana utakuja kujiuliza, mchungaji akimkosea Mungu anakwenda kutengeneza kwa nani? Mama wa chumba cha maombi akimkosea Mungu anaenda kutengeneza kwa nani? Peke yake anajua ni nini? Tayari pazia la hekalu lilipasuka, mimi peke yangu nitapiga magoti, nitamwomba Mungu msamaha na Mungu atanisamea. Basi nimesema kwamba si vibaya kutengeneza kwa mtu ambaye ni sahihi, lakini kwa mtu ambaye si sahihi, shona mdomo wako na upige magoti, mwambie Mungu nisamee, mwambie Mungu nirehemu, najuta kwa dhambi niliyoitenda, naomba Mungu nisamee. Rarua moyo wako mbele za Mungu. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 mpaka 13. Mungu anasema nini? Mungu anasema nirudieni mimi, yasema Bwana, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Unachotakiwa ni kurudisha moyo wako mbele za Mungu, kwa sababu unaweza ukajiaminisha mbele ya mtu, unaweza ukajiaminisha mbele ya mchungaji, mbele ya mama wa chumba cha maombi ya kwamba nimemkosea Mungu, nahitaji Mungu anisamee. Ukafanya matengenezo kweli, na mchungaji huenda ambaye anajitambua ya kwamba yeye ni kuhani akakufanyizia sala toba, akakuombea, akasema Mungu mrehemu mwanao, umrudishe tena upya. Lakini cha ajabu, kumbe umejiaminisha tu mbele ya mtumishi wa Mungu, lakini huku bado unaendelea kufanya vitendo vyako vibaya. Sasa wa kumwogopa ni mwanadamu au wa kumwogopa ni Mungu? Na ndipo maana ukisoma habari za wazee wa Israeli kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 8 pale utapata habari za wazee wa Kiisraeli. Walikuwa wanafanya mambo mengi gizani, wakazani ya kwamba Mungu haoni, nabii Ezekieli haoni, watu wengine wa Kiisraeli hawajui tunafanya nini gizani. Lakini Mungu asiyefichwa na kitu akamwambia Ezekieli, akamfunulia, akamwambia Ezekieli, angalia mambo wanayoyafanya wazee wa Kiisraeli gizani, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya na lile. Kwa hiyo unaweza ukajiaminisha mbele ya mtumishi wa Mungu, lakini kumbe huku mbele za Mungu bado haujajiaminisha, ni sawa na bure. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kujua kwanza kurudisha moyo wako mbele za Mungu. Kama vile nimekuambia ya kwamba mchungaji yeye akimkosea Mungu, mchungaji akijua kwamba hapa nimefanya dhambi fulani, ataenda kwa nani ili aweze kutengeneza? Ataenda kwa nani ili aweze kutubu? Mchungaji peke yake anatengeneza yeye connection yake na Mungu wake. Mama wa chumba cha maombi akiwa na matatizo yake, akifanya dhambi, akifanya kosa fulani, ataenda kwa nani? Wamama vyumba vya maombi hawaumizwi. Wamama vyumba vya maombi hawafanyi kosa. Wachungaji hawafanyi kosa. Wanaenda kutubu kwa nani? Lakini wenyewe wanafanya connection yao peke yao na Mungu. Mama wa chumba cha maombi anafanya connection yake na Mungu, anamrudilia Mungu. Na ndipo maana nimekuambia si vibaya kutengeneza kwa mama wa chumba cha maombi ambaye anajitambua yeye ni nani, kwa mchungaji, kwa mtumishi fulani ambaye anajitambua yeye ni nani, na ataitunza hiyo siri yako. Unaona, vinginevyo shona mdomo wako, kwa sababu hakuna siri ya watu wawili, hasa kwa mtu ambaye hajitambui ya kwamba yeye ni nani na ni kwa sababu gani ulimwambia yeye. Ni kwa sababu gani uliwaacha wengine wote lakini ukaamua kumwambia yeye. Kwa hiyo yule ambaye hajitambui ya kwamba yeye ni nani na ni kwa sababu gani ulimwambia yeye, itakuletea matatizo, itakuletea shida ya kudumu. Kwa hiyo ni afadhali kushona mdomo wako na kukaa kimya na kumwambia Mungu.